Maana anaendelea kufanya kazi na kututuma sisi tusimame kuhakikisha tunamsaidia kwa ukamilifu. Karibu.
CCM oye! Mimi ni mwanachama kata wa CCM wa kata Makutupora. Mimi mwaka 2017 nilishiriki kuonyesha maeneo ambayo yalikuwa yamehujumiwa na matapeli ambayo yalikuwa ya wazi na mengine yalikuwa mali ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya hapo nikawa natishiwa. Siku ya siku nilitengenezewa kesi ya kubaka. Nikaletewa mtoto mdogo kama nimempaka. Na walionikamata ni wanajeshi wa Makutupora. Waliponipeleka kule wakaniacha mle ndani siku 14. Ni bahati mbaya au nzuri sikuwa nilipoteza kumbukumbu vizuri, nikaja kwa mwanasheria wa CCM pale makao makuu. Ndio akashughulika na mimi, baadaye wale wanajeshi wakanikimbia. Nikawa kama imetulia. Imeenda tena sasa hivi mwezi wa kwanza, askari jeshi mmoja akaja amekuja kunigonga na gari kwa makusudi. Alivyonigonga, bahati nzuri Mungu hakutaka nife, akanirusha juu ya gari yake, nikazimia. Nikawa niko juu ya gari nimezimia. Baadaye nikapata fahamu, nikamwambia nishushe, hakutaka kunishusha. Nikaona roho ya Mungu ananiambia nijirushe, anaenda kuniua. Nikaruka. Baada ya kuruka nikampigia jamaa rafiki yangu akanipeleka hospitali Mji Mpya Makutupora kule kule, kwa sababu nilikuwa natoka damu nyingi sana. Wakanishona shona, wakanipa huduma ya kwanza. Siku ya pili nikaenda kwa mtendaji wa kata. Baada ya kwenda mtendaji wa kata, wakasema usiende sehemu yoyote, sisi hao ni majirani zetu. Wakawapigia simu MP Kamanda. Baada ya kwenda kwa MP Kamanda pale Makutupora, wakasema nitibiwe, watanihudumia gharama zangu zote, nisiende polisi, watanihudumia gharama zangu zote na watanilipa gharama na hasara ambazo nilizosababishwa na ajali. Sawa?
Jamani, tumpe pole kwanza ndugu yetu. Lakini Mungu anampenda, si ndio? Mimi nimuombe jambo moja tu. Uzuri kila taasisi ina taratibu zake. Na watu wote hatufanani. Inawezekana ndani yake kuna watu wazuri na ndani yake kuna watu wabaya. Lakini kwa sababu we hayo yote huyajui, unajua CCM umefika mahala pako. Sisi tutafanya kazi moja tu. Sini Makutupora pale. Wala usipata shaka. Wako hapa hapa na wana mwakilishi wao. Na kukabidhi kwa mwakilishi wao, na kesho atakupeleka Makutupora, utaenda. Sikiliza basi, ulienda mwenyewe ukaenda na CCM. Ulienda na CCM? Sasa CCM chama kikubwa bana. Yaani ukiwa na shida usihangaike kwenda kokote kule. Ukienda ofisi ya serikali wakikusumbua, nenda kwenye ofisi ya tawi ya Chama cha Mapinduzi. Ukiona upati msaada, we hangaika na CCM we. Kuna mahala utakuja kukutana na Makonda, kuna mahala utakutana na Chongolo, kuna mahala utakutana na Kinana, kuna mahala utakutana na Dr. Samia, kuna mahala tu utakutana nao. Kwa sababu sisi ndio tumepewa dhamana ya kusikiliza na kutatua kero. Mzee wangu, wewe usipata shaka. Kuna mtu hapa la kuachia. Wewe unayehusika na hawa ndugu zako. Mchukue wewe, nenda pale. Sisi tumekamilika bana, hatutembei nusu nusu. Ataenda na atapata msaada mzima. Jamani ndugu zangu, niombe jambo moja. Kero hapa ya kwanza inayoongoza ya ardhi ambayo tayari tumeshaitolea majibu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi.
Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.